Chama cha ACT Wazalendo kimetoa msimamo wake kuhusu matokeo ya utafiti ambao umefanywa na taasisi huru ya Twaweza ambayo imetolewa hivi karibuni na matumizi ya kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya chama hicho, mwenyekiti wa kampeni ya uchaguzi Bwana Nixon Tugara amesema tafiti ambazo zimefanywa na Twaweza zinaonyesha kuwa chama hicho hakijafanya vizuri na bado wana kazi kubwa ya kufanya ili kuwafikia wapiga kura katika mwezi mmoja wa kampeni ambao umebaki.
Katika utafiti huu, matokeo yanaonyesha kuwa chama chetu hakikufanya vizuri na kuonyesha kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuwafikia wapiga kura katika mwezi mmoja uliobaki katika kampeni za uchaguzi wa mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, licha ya kuonyesha hali hiyo, sisi ACT Wazalendo tunafarijika kwamba chama chetu ni chama pekee nje ya CCM na vyama vinavyounda UKAWA kilichotajwa na wapiga kura zaidi ya 1%. Kwa ujumla, chama chetu kimekuwa cha nne katika kukubalika kwa wapiga kura nyuma ya CCM, Chadema na CUF. Tunazidi kufarijika pia kwamba utafiti umekiri wazi kuwa takwimu za utafiti zilikusanywa katika kipindi ambacho chama chetu cha ACT Wazalendo kilikuwa hakijamtangaza mgombea wake wa urais, wala tulikuwa hatujatangaza mgombea yote yule, na tulikuwa hatujafanya uzinduzi wa kampeni kwa upande wa wabunge na madiwani. Pili, kutokana na kufanya vizuri sana katika uzinduzi wa kampeni zetu na bidii kubwa ambayo mgombea wetu wa urais Mama Anna Mghwira na wagombea ubunge na madiwani wamekuwa wakifanya katika kampeni zinazoendelea nchi nzima, tunaamini kama utafiti huu wataweza ungerudiwa kufanyika kwa sasa, tutaonekana tumefanya vizuri zaidi ambao ndio uhalisia.
Ameongeza kwa kusema kuwa ni vyema kwa Twaweza na mashirika mengine huru kufanya tafiti nyingine kabla ya uchaguzi mkuu, kwani tafiti ambazo zimefanywa zimefanyika muda mrefu kabla ya uchaguzi na ni vigumu kubashiri kwa karibu hali itakavyokuwa kwenye uchaguzi huo.
Tunawahimiza pia Twaweza na mashirika mengine huru yanayofanya utafiti kufanya tafiti zingine kabla ya uchaguzi mkuu, kwa kuwa tunatambua kuwa utafiti wa moja wa maoni ya wananchi kuhusu siasa, tena uliofanyika muda mrefu kabla ya tarehe ya kupiga kura, hauwezi kubashiri kwa karibu hali itakavyokuwa siku ya uchaguzi. Kwa swala la utafiti mpya kufanyika ni la msingi sana kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wa demokrasia na kuikuza demokrasia.
Katika hatua nyingine, Tugara amesema chama cha ACT Wazalendo kimekusanya kiasi cha fedha cha shilingi milioni 365 na mpaka sasa kimetumia shilingi milioni 363 huku madeni yakiwa ni shilingi milioni 63,955,000, na wamekuwa wakifanya hafla mbalimbali za kuchangia chama hicho.
Mpaka sasa chama chetu kimefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 365 na kimetumia milioni 363. Tunayo madeni. Chama kina madeni ya shilingi milioni 63,955. Sorry, kina madeni ya milioni 63,955,000. Tunakiri kuwa kiu ya wananchi kutaka chama kipya cha siasa imeonekana kwa uwazi na ninyi ni mashahidi. Imewezesha kupata mwitikio mzuri. Tumepata marafiki wengi ambao wamekuwa wakituchangia fedha za kuendesha shughuli.